Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimemtaja Desiderius John Mipata, atafuatiwa na Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba. Mheshimiwa Neema Mgaya ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kutujalia uzima na atujalie atuvushe na janga hili la corona, na naomba Watanzania wasikie maagizo yanayotolewa na serikali pamoja na wataalamu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni miaka 5 sasa, hii ndio bajeti ya miaka 5 tangu tumeingia hapa bungeni. Mimi nilibahatika pia kuwepo katika miaka 5 iliyotangulia. Nimeona utumishi uliobadilika sana nikilinganisha vipindi hivi viwili ambavyo nimekuwepo kwenye bunge. Katika kipindi hiki ni lazima niseme mambo yafuatayo ili Watanzania wajue na wananchi wajue kwamba mabadiliko makubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais katika maeneo ya utumishi wa umma yameleta heshima sana kubwa kwa taifa, na sasa wananchi wanahudumiwa vizuri kupita wakati wowote ule. Lakini vile vile tumeona ameokoa pesa nyingi sana katika fedha za umma, ameziokoa sana kwa kufuta safari za nje, kwa kuanzisha sheria ya manunuzi ambayo ilikuwa inatumika vibaya. Lakini vile vile amesaidia sana kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinazokuwa zinaokolewa zinaenda kwenye uwekezaji wa wananchi, kama vile madawa yameongezeka, shule nyingi zimejengwa, na kwa uchache nitaelezea shule zangu zingine. Lakini niseme tu kwamba zipo miundombinu mingi iliyojengwa kwa kipindi hiki, miundombinu ya nguvu. Kwa mfano, ujenzi wa reli katika kiwango cha standard gauge, ujenzi wa bwawa la Nyerere, ni miradi ya kimkakati ambayo ingeweza kujengwa katika awamu ya pili, ingeweza kujengwa katika awamu ya tatu, ingeweza kujengwa katika awamu ya nne. Lakini huyu bwana kwa sababu ana maamuzi magumu na anachukua hatua za mara moja, ameamua yeye mwenyewe, na ndio maana tunamuita sasa ni burudoza, kwa sababu miradi yote hii Mungu akimsaidia sana atakaa miaka 10 tu kwenye nafasi hii, lakini miradi hii itadumu kwa karne. Watanzania watakuwa wamepata mtu wa pekee kwa sasa kuliko wakati wowote. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wajue leo tuna rais ambaye anatolewa mfano ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania na duniani amepea. Sasa ni wakati sasa wa kumtumia vizuri na wakati mwingine kumpa nafasi zaidi. Na katika miradi amesema yeye mwenyewe kwamba katika swala la maendeleo hakuna siasa wala itikadi. Na wenzangu wa upande wa pili nimekuwa nikiwasikia wanasema amechukua ajenda zetu. Sasa kiongozi afanye nini? Ameona kwenu kuna jambo zuri na ya kwake mazuri akachukua pamoja akatekeleza. Kwa hiyo ni nafasi sasa tumwache katika miaka 5 ijayo ili atende kazi. Na ujio wake, Mheshimiwa Spika, ujio wa Mheshimiwa Magufuli kuwa rais haukutarajiwa na watu wengi. Haukutarajiwa na watu wengi. Ni kama maongozi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuta nchi yetu iko katika hali ngumu sana, rushwa, madawa ya kulevya na vitu vingine. Ameingia mtu ambaye amekuwa jasiri katika mambo hayo na ameyashughulikia sawa sawa, na sasa taifa iko na heshima. Tanzania imepata heshima miongoni mwa mataifa, anasikika kila mahali. Kwa hiyo kiongozi wa namna hiyo ukimpata, ni vizuri wa Tanzania kufikiri mara mbili. Ni wachache kupatikana hawa watu, watu wanaothubutu, wenye uthubutu wa nguvu kama huu. Na kwa kweli watu wote mmeona madawa ya kulevya kwa heli, rushwa nchini kwa heli, maliasili zetu zimetunzwa vizuri, miundombinu inajengwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo niseme tu kwamba miaka 5 hii iliyopita serikali yetu imefanya jambo kubwa sana miongoni mwa Watanzania na miongoni mwa mataifa yanayotuzunguka. Na ndio maana nchi zote ambazo zinatuzunguka wanasema tupate Magufuli wetu. Kwa hiyo tumepata kiongozi ambaye ni mfano katika Afrika. Mheshimiwa, baada ya kusema hilo, niseme tu kwamba katika jimbo langu nimepata pesa za kutosha katika elimu. Katika elimu tumepata pesa za kutosha. Milundikwa sekondari nilisimama hapa kuomba na kila mtu alisikia, nimepata zaidi ya milioni 700 na ni shule ya mfano kabisa. Kundi sekondari tumepata zaidi ya milioni 130 na tumejenga.
Chuo cha maendeleo Chala tumepata zaidi. Chuo cha maendeleo Chala ambayo sasa ni VETA ambayo inapiganiwa, tumepata milioni 636, na sasa tayari majengo yanaisha. Miundombinu, barabara yetu ya kutoka Sumbawanga kwenda Kanazi kwenda Kibaoni imekwisha ya lami. Tunamaliza hivi shule yetu, tumeanza shule ya sekondari mpya ya Myula na tumepata pesa. Kwa hiyo kila mahali tumeweza kufanikiwa. Naomba baada ya hayo mheshimiwa, naomba kuna matatizo yafuatayo jimboni kwangu. Ni changamoto, lazima yawepo. Lazima yawepo. Hakuna wakati matatizo yote yataisha. Ninaomba fedha zaidi. Naomba fedha zaidi katika ujenzi wa kituo cha afya cha Kasu ambacho tumekuwa tukisema kwa kila wakati. Naomba fedha zaidi katika kituo cha afya cha Kala ili tuweze kuweza kufanikiwa. Naomba vile vile niweze kupata fedha katika kituo cha afya cha Nindi ambacho tayari mmetupatia pesa milioni 200, muongeze hela nyingine niweze kukamilika. Lakini kwa vyovyote vile tumefanya kazi kubwa sana. Baada ya hapo naomba matengenezo ya barabara ya Nkana Kala, naomba barabara ya Milundiko wa Kisura, naomba barabara ya Namasi Ninde, naomba barabara ya Kitosi wa Mpembe, naomba umeme katika kata ya Kala, kata ya Wampembe, kata ya Kizumbi na kata ya Ninde. Mheshimiwa Spika, na kazi hii nzuri najua kwa maombi haya na kwa serikali yetu yote haya yatawezekana. Baada ya kusema nawashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, mnaweza kuona sasa kwamba kweli wabunge humu wamebobea sasa. Maana huu mchango kama unaweza kupigiwa makofi na kambi zote sio masihara. Mheshimiwa Mipata amefanya mambo mazito humu ndani. Haya, nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba, atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Mgaya. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga ajiandae.